Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya kila siku ya Jumamosi ya Kochini ambapo tunazungumza na wasanii, vigogo, watu mbalimbali mashuhuri humu nchini. Na hii leo basi kwa heshima kuu niko naye Gido Kibukosya. Karibu katika studio zetu. Jina Kibukosya limevuma sana hapa nchini.
Thank you, thank you. Asante.
Babake marehemu anaitwa Peter Kibukosya, ni miongoni mwa wale waliohusika katika kutunga nyimbo ya taifa humu nchini. Na vile vile basi Gido mwenyewe ni jina lake limevuma humu nchini katika safu mbalimbali za kimuziki. Na hii leo tuko naye hapa. Umepotea sana, uko wapi bwana siku hizi?
Sijapotea, niko Nairobi.
Unafanya nini baada ya musically speaking, uko wapi sasa?
Music. I'm still naongea muziki bado tu.
Aha. Naam.
Nazungumza muziki bado. Yeah.
Jina lako ni kubwa. Familia yako imehusishwa na muziki sana na umekuza vipaji vingi.
Right. Kweli kweli kabisa.
Mtoto wako vile vile ni mmoja wa wanamuziki katika Kamp Mulla.
Yeah, Marcus, ndio. Kafmula, yeah.
Kuna wanamuziki pale nje kwa sasa wanashangaa mbona muziki wa Kenya, mimi nataka kuingia katika sekta ya muziki, lakini mbona wale ambao wamo nchini hawavumi sana kama muziki ya Tanzania, Africa Kusini, Nigeria?
Right. Right.
Tunakosea wapi?
Pahali tunakosea ni ya kwamba watu wakiingia kwenye studio wanakimbiza muziki zao.
Naam.
What they should do is content yao. Hakuna content kwenye muziki.
Naam.
Yeah. There's no content. Kwa hivyo they wana rush, they want to produce music, wanaweka hewani and it's, yeah.
Naam. Ukisema content haswa, hii content ya Kenya, ukisema hakuna, wanakosa nini haswa katika content yao?
Lyrics, lyrically, musically, yote, yeah. Muziki, live play, performance, hawana hiyo. Hiyo ndio shida yao.
Kwa hivyo kwa ufupi, Kenya turudie tena shuleni, tuanze kujitafuta haswa, tujulikane na nini?
Hiyo ndio shida tunayo. Ukienda kwenye shule hamna musical instruments, drums.
Ehe. Naam.
Yeah, ukienda kwa studio yote kila mtu ana computer, wanatumia Fruity Loops, programs za aina za, no content.
Ehe.
Hawezi pata content. Lakini ukichukua naturally tuseme kama kina Fadhili Williams, wazee wakati huo walikuwa good composers, yeah.
Naam. Naam. Aha. Lakini unajua nataka watu kama nyinyi mwe mstari wa mbele kuweza kunacha talent ya vijana ambao kwa sasa katika safu ya muziki.
Yeah.
Huoni kana kwamba basi nyinyi mmewatupa vijana wa siku hizi na kuacha wakakosa mwelekeo katika muziki?
Hatujatupa vile vile, ni mayoyo.
Naam. Mayoyo.
Mayoyo, generation ime change, so hii ni wakati yao, wakati yao.
Naam. Aha. Aha.
Na, lakini vile naweza kuambia ni wa dig deeper to the roots ndio waweze kupata ile elimu ambayo tulikuwa nayo, ile ambayo mababa zetu walitupatia.
Naam. Mtoto wako yuko katika safu ya muziki vile vile. Ndio una wasiwasi kwamba huenda akapotea kimuziki, kujihusisha pengine na madawa ya kulevya ama kutumiwa vibaya na watu kule nje na talanta yake kutoweza kumsaidia kama vile ilivyokusaidia wewe?
Kijana wangu yuko very very focused.
Naam.
Yeah, anafuata njia zangu.
Aha.
Kwa hivyo nilimfunza akiwa mtoto na akifuata hizo njia ambazo mimi nimepitia, mnaweza ona he'll be successful.
Naam. Naam. Ambazo
Ukimwona hata sasa hivi Camp Mulla anavuma kweli.
aha, njia zipi ulizopitia Gido, hebu tueleze kwa ufupi.
Yeah. Mimi nilianza muziki when I was very young. Babangu alikuwa, unamjua Peter Kibukosya, very strict musical choir master.
Naam. Aha. Aha.
Knowledge alikuwa nayo kubwa sana ya muziki.
Naam.
So wakati nilikuwa naishi hapa Nairobi, tulikuwa mimi na yeye peke yake.
Naam. Aha.
Sasa wakati alipokuwa akienda kila mahali, alikuwa ananishika mkono, tutembea pamoja, mambo yanaendelea.
Kushika mkono na kuonyesha vile mambo yanavyofanywa. Aha.
Yeah. Hapo ndio nilipata experience yangu.
Kwa sasa experience yako.
Hata wakati wa Kenya Music Festivals mimi ndio nilikuwa nafanyia recordings, na hapo ndio pia nilipata experience, exposure and experience ya recording.
Aha. Exposure na experience. Naam. Recording.
Kwa hivyo nilianza na tape recording.
Okay.
Sio computer, not
Ya computer la tape ile ya kukata kabisa. Eh?
digital, no.
Ehe. Ah, na mbona muda umetupa kisogo, lakini uhusiano wako na waziri mkuu. Mtoto wako ameolewa katika familia hiyo.
Oh, Yvonne, yeah, Yvonne, yeah, Yvonne Junior.
Ehe. Je, ni mkale anakuambia kaa mbali na mimi ama unaongea kizee sasa?
Yvonne, very nice girl, very shy.
Ah, naam. Naam.
Yeah, tunaongeanga sana.
Na waziri mkuu je, Jakom, mnakunywa chai pamoja?
Jakom is the king of politics. I'm the king of music.
Ehe.
Yeah.
Kama nyote mko, kila mtu ana ubabe katika safu yake.
Yeah, tuko, yeah. Yeah, tukikutana tunakutana.
Naam.
Yeah, it's good.
Gido, nimeshukuru sana kwa muda wako.
Yeah. Right.
Tungependa kuzungumzia masuala ya uhusiano wako na Suzanne, lakini muda umenipa kisogo. Hebu tugusie tu kwa haraka.
Yeah, good, good.
Heshima ipo?
Heshima iko.
Naam. Urafiki upo?
Fantastic, rafiki, very good friends.
Aha, that's good.
Yeah.
That's good. Na mtazamaji, basi umemsikia mwenyewe Gido akitueleza kuhusu maisha yake, muziki wake na familia yake, akisema vijana siku hizi mnapotea kwa sababu hamna content.
Asante.
Kwa hivyo mfanye bidii, mweke content, mweke muziki ambao unaweza kusikizika na tunaweza tukauza kutoka humu nchini na mataifa kigeni.